Hoja kwamba Dully Sykes anashindanishwa na vijana ambao ni new generation kwenye game, lakini wao wanahisi kwamba ni kumkosea heshima kumshindanisha na wasanii ambao wa kizazi hiki, ukizingatia kwamba yeye ni legend kwa muda mrefu na pengine angestahili labda kupewa tuzo ya heshima kama ambavyo ilitokea mwaka jana kwa Diamond alivyopewa tuzo, na wao walihisi kwamba pengine inaweza ikawa ina make sense ikikaa katika mfumo huo, na Dully Sykes mwenyewe akathibitisha hilo kwamba ni kweli, yani anahisi mmemkosea kumweka kwenye hicho kipengele.
Labda mimi nijitoe wa BASATA, si ndio, eh? Alafu nibaki kama mlisho. I say brother yangu Dully Sykes, heshima kubwa sana, na natambua mchango wa Dully Sykes kwa wanamuziki wengi, hasa wa Bongo Flava wa kizazi kipya, tuite kizazi kipya.
Yes.
Hiyo natambua kwa kweli, na hata BASATA tunalitambua hilo, na kukaa kuongelewa kwenye kikao wasanii wale wenye mchango mkubwa katika maendeleo ya muziki hasa wa kizazi kipya, huwezi ukaacha jina kama la Dully Sykes, huwezi ukaacha jina.
Yeah.
Ndio maana jina lake lilivyojitokeza hakuna hata mtu aliyofumba macho. Yaani Dully Sykes, hata wale waliokuwa watu waliokuwa wanafanya vetting, hakuna mtu aliyofumba. Yani huyu ni heshima kubwa sana kuwa kwenye tuzo kwanza pale ndani, yani kuwa katika kategori ile ni heshima tayari tushampa. Lakini hizo zingine hebu tuiachie jopo. Hiyo tuzo za heshima, hiyo tuiachie jopo. Lakini kwa heshima kama heshima ya tuzo, mi naona kama watu wangeona jina la Dully Sykes alafu wasingelipitisha, ase wangekuwa hawajamheshimu.
Yeah.
Yaani wangesema huyu akae huku, asingemheshimu. Lakini tumemheshimu sana, na sio tumemheshimu, tunaendelea kumheshimu. Hakuna mfanyakazi, hakuna management, hakuna BASATA itakaosimama kuongea vibaya in anyhow kwa Dully Sykes. Hakuna. Ni brother ambaye tunamheshimu sana. Kwa hiyo kumweka pale sio kana kwamba tumemdharau. Hapana. Tunajua mchango wake. Tunajua mchango wake.
Sawa sawa.